Meshak Mwenge, mwene Mwenge Foundation. No munthi twi muthenya wa katano matuku 17 twelekele kundu gwitwa Wamunyu na timu ya vinya va ila iniakambanite nikenda tuthi tukone ciana cia Wamunyu Special School ila twitwaite utethio wa leu na syindu mbingi. Twina Mbithe PM is a Movement ula tumajite two teams, Mwenge Foundation and Mbithe PM is a Movement, tukamajithie eli na tukombanya syindu nzeo na syindu mbingi sya na bado yithitwe is my birthday yakwa ila matuku 11 na ndia post, so I decided to go and celebrate with those kids. So munthi niwo tuthatutila keki ya birthday yakwa na twi celebrate nasio twina Mbithe PM is a Movement na timu yake yonthe, yeah.
Okay, habari zenu. Sisi kama Mbithe PM is a Movement tunaenda mahali kunaitwa Wamunyu Market, shule inaitwa Wamunyu Special School kupeleka charity. Tumemerge na Mwenge Foundation. Tumeamua we give back to the society as a team, as a merged team, at least na wao wasikie vizuri. Ni shule ambayo tumesikia they have been left behind, hawajawahi pata ingine, so this is the first one. So tunawakaribisha wote wenye wanakuja, wenye wako njiani, na sisi tufike tuweke nesa. Asante.
Wanu.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema Njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia, oh, anasema yaliyoibiwa, nasikia kwa sauti yake, anasema yaliyoibiwa, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, anasema nikurejeshe, nikurejeshe, anasema nikurejeshe.
Haya, twende. Haya, mikono juu. Haya, twende. Tunainua kiuno. Sikia, twende. Hivi, hivi, hivi. Haya. Kiuno, twende.
Karibuni sana. I want to hand over. Tuna mengi ya kushukuru Mungu kwayo, lakini katika community kama hii tuna changamoto zetu. Kwa mfano vile mmeona watoto wetu, majority of them ni children living with autism, na majority ya wale wana autism ni wavulana, alafu tuna wasichana pia. Tunao wale wana mental disability, na hali yetu ya masomo ni yes, tuko kwa CBC, lakini tunaita stage based. They move with stages. Wanaweza, tuko na three levels. We have the foundation level, the intermediate level, pre-vocational level. The foundation level ni hawa mnaona wana profound disability. Tunawafunza the activities for daily living and independence, kujilisha, kujivalisha, toileting, aweze kujipeleka msalani hivyo na kuweza kutumia choo. Wakigraduate kutoka hapo, and it can take them for as long as 10 years to learn those small skills that we think kwamba ni kawaida. Sisi tumejua ya kwamba kuweza kujivalisha nguo na ikafika kwa mwili sio kawaida. Ni kusoma, ni kuneemeshwa. Kama umeneemeshwa unaweza kujivalisha na mtoto wako anaweza kujivalisha, shukuru Mungu. Katika kuwatumikia hawa watoto tuna zile changamoto nyingi. Kwa mfano, hawa watoto hakuna mmoja wao anaweza kujifulia, wanafuliwa nguo na tunafanya kufua nguo kwa mikono. So it is a big challenge kwa sababu huyu mtoto, kuna mtoto atajisoil mara 4 mara 5 per day. Kwa hivyo ni kumtoa, kuosha, anajisoil tena, tunamtoa, tunamuosha. A good number of our children are in diapers. Kwa hivyo hata changamoto kubwa hasa za wale wakubwa. These diapers are extremely expensive. Hawa wazazi huwa na changamoto kubwa, especially you know kwamba diaper ikifika large imekuwa extremely expensive. Hata wakati mwingine unafikiria how they achieve. Kuna wakati ziliisha in the course of the term, na hapa Wamunyu na Masii huwezi pata hizo diaper. I had to go all the way to Machakos kwa sababu huwezi kukaa na mtoto mkubwa na hana diaper. So it can really be a challenge, lakini neema inatubeba tu, na tukipata watu kama nyinyi, kwanza nimefurahi, nimeona mumetufikiria, mumekuja na diapers. Ninasema simbarikiwe tu. Asanteni sana. You don't know what you have done for us. Asanteni. Tuna tu changamoto nyingi. Hawa wazazi wetu, kuna mzazi mmoja yuko na watoto watatu, wote watoto wake wako hapa. The whole of her family is here, firstborn being 36. Huyo mtoto mzazi, you imagine our school fees per year is 20,000. Huyo mzazi anajipata yuko na backlog ya 70,000 per child, per learner. So yuko na 210,000 deni. Hajawahi lipa, atalipa aje? Sasa ni chakula atatafuta ama ni nini? That tells you hizo school fees ndizo tunatumia kwa boarding, ndizo tunakula. Ni mumeona nina wafanyikazi 9, ndizo tunatumia kuwalipa mishahara yao per month. Na you can imagine huyu mfanyikazi yuko hapa na amefanya kazi hii ngumu hivi, inafika mwisho wa mwezi ninamwambia hakuna pesa. Especially a time like now ambapo mnasikia Ministry of Education is still verifying the data. Wana verify data mpaka leo nimeona kwa wall kwamba they are still verifying so that they can send the capitation. Tunangoja tu, lakini huyu mtoto atangoja kula ama ni kuoshwa ama ni diaper ama ni tissue ama ni sabuni, atangoja gani? Hawa watoto huwa kula mara 4 kwa siku, na huyu mtoto asipokula atakukula wewe, literally anakuuma, hajui wewe sio chakula, atakuuma tu sababu tumbo inamwambia njaa. That is all he knows or she knows. So tukiona watu wamekuja wametuletea unga, tunasikia kweli Mungu ametutumania. On that note, may the Lord bless you.
For remembering to bring us food. Hii shule imekuwa imesahaulika kwa muda mrefu. Tangu nikuje hapa 2024 last year, I have not seen a visitor bringing food through that gate, except a time some secondary schools come, na hao secondary schools ni wale wa kuchangiana ka tissue. Wanachangia, yes, tissue, an extra tissue, extra soap, extra 20 shillings, wakatununulia a bag of rice, and that is it, na tunashukuru. Kwa hivyo tukiona watu ambao wanajua kile wanafanya wametufikiria, tunaona mbingu imetufungukia. Ama aje wazazi? Mbingu imetufungukia. Tuna ile sababu ya kuambia Mungu ni asante. Tuna mengi ya kusema, lakini tunaona kama tumepata mwamko mpya, kwa sababu mkitu highlight, tukijulikana, wengine watakuja. Kwa hivyo send our pictures, send our information, send our message, let them know that Wamunyu Special School is here for the mentally and the autistic, and then let people come. Kuna wafadhili wengi ambao sijui wanaenda kwa shule pengine kwa sehemu moja all along throughout, na sisi tuko hapa tunangoja, lakini hatutangoja tena. Bwana amefungua mbingu. We really thank God. Tulitumaniwa wakati mwingine tulitumaniwa furniture na ndizo hizo mmekalia. Kuna wafadhili walikuja last term na tuna expect, ninawaambia mbingu imeanza kufunguka. Tuna expect nyinyi mkitoka hapa kuna wengine pia watakuja na wengine na wengine. So nilikuwa naongea habari ya school fees ya hawa watoto. Tukiwezekana kupatikane watu wa kusponsor hawa watoto wetu, at least mtu hata asilipe pesa nyingi, alipe 2,000, mwingine alipe moja, hivyo hivyo hawa wazazi watapungukiwa na mzigo. At least the burden will be lighter. Some of these parents wako na watoto wao ambao tunaita home based. Home based wako nyumbani, ni walemavu, lakini hawawezi kuja kwa sababu hawawezi afford school fees, hawawezi afford hata uniform, they cannot even afford personal effects like soap, dawa ya meno, nini nini. Kwa hivyo wanakaa nyumbani. Sisi ndio huwatembelea ili tuwa encourage that they are not alone. Wamunyu Special School is with them. So whenever we get something extra, kama tissue tano ama pads, sanitary pads na diaper, tukifunga shule tumeamua tutakuwa tukiwatembelea and we share with them the little ambayo imebaki, a piece of soap, a bar of soap. Kwa hivyo wazazi, mkileta vitu vyenu vikibaki wakati wa kufunga, tunajaribu kutembelea wale ambao wanashika simu. Kuna wengine hawashiki. Kwa hivyo wakishika, tunagawana sabuni, tissue, tunagawana sanitary pads, tunagawana dawa ya meno ambazo zimebaki. Tunawaambia kwamba we are together in this journey and soon the Lord will come. So that they be encouraged, waache kuficha watoto kwa nyumba. Wengine wanaficha, the parent is frustrated and depressed sababu ya walemavu wake. So that is where we are. Ingewezekana tupate mmoja wawili wa wafadhili, tungeshukuru sana sana sana. Kwa hayo mengi na machache, na maybe nimeacha mengine, ninaomba kuketi na ninaomba kuwakaribisha wageni wetu. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, ni wewe ulikuwa unatushikilia, lakini naona kama umesahau kidogo. Karibu sana. Tuende kwa program. I think tunapaswa kuingia kwa program vizuri. Tushaanza kuingia kwa program kama vile tunaendelea.
Nipa nafasi nyingine. Aha, kati ya mahitaji yetu mengine ni kwamba hawa watoto vile mnawaona, wengine wao wako na physical disability. Tunatamani sana kama tungeweza kupata therapists ili waweze kuwafanyisha mazoezi.
We also need speech therapists. We need the whole team ambayo inaweza kuwashughulikia hawa watoto, the therapists that would deal with their disabilities. Together with that, we need devices. Kwa mfano, munaona kama some of the wheelchairs, watoto wengine wame overgrow the wheelchairs. Wengine the wheelchairs are extremely old mpaka zinawaumiza kwa sababu zimezeeka sana, they are worn out. Kuna wengine wanahitaji crutches na hawana, ili huyo mtoto atumfunze kiasi kutembea. Together with the therapists, we need their devices so that they can be able, they can learn how to be independent. Kando na hayo, nimewaambia our learners wengi wao ni autistic. They have their specialized autistic play equipments. Tungepata wafadhili wa kutusaidia na hizo equipments, tungefurahi sana. For instance, we have, kwa mfano mumeona msichana mmoja akiwa na earphones. Huyo msichana lazima akuwe nazo sababu autism, some of the autistic autism, wengine hawapendi kusikia kelele. You will see them locking their ears, they don't want noise. So ndio sababu tunamwekea hizo hearing earphones ili aweze kucontrol noise. So they have very many issues. When we come to the ground, you will get to know the needs that we have because they are many. Pia, as together with the equipment, we also need the classrooms. Kama mnaona kama pale kuna watu wamefanya painting, but our classrooms should be done differently. They should be different from the other class, the regular classes. So, for instance, a very simple thing that you might think is simple, in a room for the autistic, tunahitaji kioo, mirrors, a full-length mirror, one that can tilt. Na nyinyi mnaweza fikiria, kwani mwalimu hawezi nunua kioo? Facilities, especially resources, ndizo limited. Ningekuwa na uwezo ningewanunulia kwa dorm, bathroom, kwa choo, every classroom. Akiingia hivi anajiona. It helps them. It is a therapy in itself. So you might look at them like they are small things, but we are not able to afford most of these things. Kwa nini? Kwa sababu kile kidogo tunapata tunashughulikia tukule. Na hawa watoto watakula, wanakula. They eat, which is okay. I'm a mother and I feel good when they are eating. So tuko hivyo, tuna mengi. Mlipoingia hapa kwa hii compound yetu, mliona hii compound yetu, mlikutana na punda, wamebeba maji na gari za punda. This is a public road that cuts across our compound. It divides the girls' dorm from the boys' dorm. So lazima kuwe mtu kwa gate wa kufungulia community na kufunga ili watoto wetu wasipotee. It is a great risk for our learners, and especially it is strange during cold weather they become quite unmanageable. Hivi kwamba kama sasa last term, because it was cold, walipotea watoto watano within 1 month. During cold season, sisi we are all alert and you even do not know what to expect. So we having that public road running, cutting across the school, it is a very, very big risk. Tungeomba msaada wa yule ambaye anaweza, like yesterday, to have that road managed, the school compound demarcated, the issue settled once and for all, because we have people who work within us who are able, who know who to touch and who not to touch. There was a time our local authority visited the school.
Na ikakubalika kwamba wazee wa hapa wataongea juu ya hiyo barabara. But till now it has not been handled. But we pray, it is our prayer that if this information reaches the concerned authorities, that this road issue will be solved once and for all. We get a perimeter wall, we secure our learners so that we as the teachers and the workers here are able to rest. Tukienda kwa kitanda tunalala. Sasa as it is now, we don't sleep. Unalala sikio moja likiwa nje, sababu you don't know utapigiwa. Mimi hulala na simu hapa, sababu hujui utapigiwa simu uambiwe nini. There was a time I was in church and I found nine, nilikuwa nimeweka aeroplane mode. Within 2 hours I had had 9 calls. Niko Nairobi, 9 calls. Do I fly? Do I scream? I don't know what to expect. Only to realize mtoto alipotea saa 4. Niko Nairobi, alipotea because there is no security. So to make the life of these learners secure, hiyo is a great, great need for these learners. Naona tuna mengi, lakini ninashukuru kwa sababu ya the forum to have our needs highlighted, to have a people listening to us. We know by the end of it all, something will come out of this meeting. And na ninashukuru sana. Asante.
Mulu Mutisya, unajua kuna wakati kama vile jamaa anaenda kutembelea rais kule State House, Mulu Mutisya alichukua wanawake wote wa Machakos na Kitui, alafu akaenda kule State House. Sasa akaanza kumwelezea Moi, mtukufu rais, hii wanawake yote ya Ukambani matakwa yao ni maji maji tu, matakwa their needs. Alafu Mulu, unajua akasema matakwa yao ni maji maji tupu. Kwa hivyo sasa Samwenge na Mbithe PM, matakwa yetu mwalimu ametuelezea, amemuelezea, si ndio? Lakini hatuko tuna demand sana, si tumefurahia sana kwa kuwa na wageni. Sasa nataka kumkaribisha rafiki yangu ambaye anaitwa Meshack. Si tumemaliza yetu, si tumemaliza yetu, tunataka kukaribisha sasa wageni watuonyeshe waliokuja nayo. Kwa hivyo Mr. Meshack, tafadhali naomba kwa heshima uje sasa nikukabidhi kipaza sauti mkaweze kuendelea na programu yenu. Asante. Karibu.
Wapi makofi ya mwalimu? Makofi ya mwalimu. Shangwe na vigelegele. Wangapi wanaendelea kufurahia? Wapi shangwe na vigelegele ya watoto? Wacha niseme tuko hapa tumechanganyikana, tuko na watoto, tuko na watu wazima, tuko na wakatikati, na Mungu ni mwaminifu, si ndio? Hatutakuwa na muda mwingi. Muda wetu ni mfupi sana na tunataka tuutumie sana. We visited this school on Wednesday and thank you teacher kwa yale ulituelezea, and I think ndio hayo umeeleza, na najua Mungu atasikia kilio, si mwanadamu. Mungu atasikia na ajibu. Kama tulikuja, alituambia siku moja aliitiwa one bundle ya unga na one bundle ya ngano na ya mchele, atoke all the way from Thika Road, atoke huko aende Machakos akapewe on date 23 or was 20 December, aende achukue aletee hao watoto. Lakini Mungu akaona ni vizuri atumie watu wengine. Thank you Mwengei and your team and whoever ambaye alisurvey akaona hii shule, kwa sababu ni grace ya Mungu. Ukisikiza vile mwalimu amesema, wengi hawajawahi kanyanga hapa, na sisi tunaomba tukitoka hapa Mwengei ukuwe umefungulia wengine, Mbithe PM wakiwa wamefungulia wengine, upate hakuna kung'ang'ana, si ni sawa sawa? Kwa hivyo tuko na dakika kidogo sana, alafu tutakuwa tunaenda zetu. Tuko na program ambayo haijaandikwa, lakini Mungu atatusaidia. Hiyo program ni kidogo. I think on side of Mbithe PM and Mwengei Foundation tutakuwa na introduction pia watujue kwa haraka sana, na tukimaliza introduction tutaenda another step ambayo nitakuambia.
Bwana asifiwe. Muko sawa? Tusichoke, si ndio? Hakuna kuchoka, si ni sawa? Ukiona mwenzako analala unamwambia we amka, si ndio? Sasa nataka mmoja akuwe prefect. Ni nani? Aya, wewe kuwa prefect wa mwenzako. Ukiona analala unamwambia wewe sikiza hapa mbele, si ni sawa? Na itakuwa mzuri sana. Kwa hivyo sitakuwa na speech sana. Ningependa kualika, we have the leaders. Lazima tufuate ile protocol ambayo tunatumia. Naongea, wacha nivae viatu kama MC wa leo. Nimwalike ndugu yangu Mwengei and ndugu yangu Mike, ndio watakuwa wanatufanyia introduction pale. Wakimaliza introduction, tutakuwa na jambo lingine hapo next, na Mungu atatusaidia. Kwa hivyo, wapi makofi ya Mwengei? Mwengei ni mtoto wenu. Mjue Mwengei ni mtoto wenu. Sawa sawa. Huyu ni mtoto na atawa sana my brother Mwengei.
Hello. Hello. Mwaseo. Mko salama? That's good. Kwanza nashukuru Mungu kwa nafasi hii yenye nimepata kuwa hapa. Kwa majina naitwa Meshack Mwengei na kwetu ni Miondoni. I'm just from neighbor here. Ni wangapi wanajua Miondoni? Ukipita Wamunyu next Miondoni, hapo ndio home. Na mutumia kwa kila wito wa Mwenge, acha niwaonyeshe nani anaitwa Mwenge. Isitwa hiyo nene. Ukela tatoa nini? Ungama. Huyo ndiye babangu, anaitwa Mwenge. So nilichukua jina yake, mimi naitwa Chalo, na msiniite hivyo. So brand name yangu ni Mwenge, na nikasema siwezi mwacha. Ikalandi. Ni siku kubwa leo yenye tumefika hapa. Nataka kusema Mwenge Foundation was born last year mwezi wa 11 tarehe 9. Na from that time Mwenge Foundation ikanyamaza kidogo. Nitaguza kidogo tu. Kidogo tu. It is always good uombee mwenzako aendelee vizuri, si ndio? When you bring up a foundation, mi sina sponsor. My foundation has no support from either whoever. But the time I brought Mwenge Foundation to launch foundation ya Mwenge, and I kept quiet. Mi si mtu wa maneno mingi. To launch Mwenge Foundation on Saturday, on Tuesday, the accounts was closed. Wale watu wangu wa karibu walienda wakaifinya, wakasema haha. Nikaambiwa sema who is your sponsor, who is your donor, na hivyo Mwenge ikanyamaza. So the whole of this year nikinyamaza, watu wakinitroll, Mwenge alienda wapi? Foundation ilienda wapi? Nikajua ongeeni tu. Sometimes kuna vitu unanyamazianga, unaona it's not worthy kuambia watu, jua kufanyii nini, wakusaidie. You get? So we are back na tutafanya kazi ya maana sana, na nikafikiria nikasema nitaanzia Wamunyu. Nilikuwa na choice mbili, tulikuwa tuende Kawamunyu na Katangi, but venye mwalimu amesema ni Mungu tu, nikasikia nianze Wamunyu kwanza. Tukasema tutafanya Wamunyu, Katangi itakuwa siku ingine, na hivyo ndio tulipanga. Na nikapigia rafiki yangu anaitwa Caro Mbithe, anaitwa Mbithe PM is a movement. Huyu msichana ni dada ya Muthama, senator mwenye alikuwa senator wa Machakos, saa hii ni is in the government of Kenya today. Na akaniambia juu pia yeye ana mtu anamsaidia ama sponsor ama nani, yeye ni yeye anatoa kwa mfuko anasaidia. Si unaona hizo vitu amefanya hivyo zote, wametembea sana.
Na mkubwa wa hiyo timu ako hapa ataongea. Nikamwambia naenda Wamunyu. Akaniambia then let me join you, tushikane, to march, tufanye hii kitu pamoja. That's why we are here. Ile budget tuliwekelea ya shule ndio tulitumana, shule ikatuandikia ni nini kabisa wanataka kwanza, tukatengeneza budget. Mbithe akatoa 50% of your budget. Na akarudi akafanya vitu zingine kando. Hiyo diaper sijuzi ndio ulisema, akanunua diaper. Akarudi akanunua viatu. Kuna vitu vingi amefanya kando na hiyo. Sio ni Mungu? So tunashukuru sana na tuko hapa kwa kutenda wema. At first tulikuwa tumekuja hapa tupeane chakula ibaki hapa ama itumike shuleni. But wakati mwalimu alituambia shule inafungwa 22nd, but mumeamua muende nyumbani leo, tukakaa na timu ya Caro Mbithe na Mwenge Foundation, timu yenye unaiona pale, tukapindua mawazo na mwalimu. Tukasema leo chakula ya leo tunawapea muende nayo nyumbani. Hao watoto wakifika nyumbani wasikose ya kitu ya kukula. Lakini mwalimu, tukienda kufungua shule Januari, tutakuwa hapa tena. Umeona? Ili shule ipate mwanzo mpya wa 2026. Sawa? Kwa hivyo nitasema nataka tuende very fast. Juu naona tunaandaliwa keki pale. Mimi Mwenge nilizaliwa mwezi wa 10 tarehe 11. Lakini nikasema sitakula keki peke yangu. Naishi Uganda, sitakulia keki Uganda. Saa zingine hawa hii timu inanipelekanga mahali inaenda inanifanya fanya maneno mzuri, nikamwambia msifanye mambo mzuri. Tukasema leo tutafanyia hapa, tutakula keki pamoja. Kwa hivyo tukimaliza hii tunaingia kwa sukari, sawa? Bwana Mike, karibu hapa. Huyu anaitwa Mike Jue. Ni Mmeru lakini Meru Mkamba. Huyu ndiye anafanya kazi na Caro Mbithe na hii timu iko hapa. Ningeomba timu zote mbili zisimame hapa, tuwapee mic, mtu aseme jina very fast. Ndio tupatie mic na yeye pia apeane speech yake, ama mic aongee kwanza ndio akuje tufanye introduction, then MC atupatie next program. Na kabla nimalize, umeongea mambo ya barabara kutoka hapa kwenda wapi? Kwa damu. Inataka kukatwa ama inataka nini? Oh, hii barabara na hiyo kitu nilisikia. MC hapa anaitwa Kasanga. Good. Tutaongea na Kasanga, is my good friend. Tutaongea na mheshimiwa wa hapa Kawaya, is my good friend. Nitaongea na mheshimiwa Kasimbi, is my good friend. Actually, nilipigia mheshimiwa women rep wetu juzi simu, nikamwambia nakuja hapa, na akanipatia katoni 7 ya sanitary towels ziko pale. Na pia alikuwa amenipea gari ya kubeba hizi vitu, lakini tukaona imekuwa kidogo. Alikuwa ameniambia nimewapea pick up muende mbebe vitu, lakini tukaona zimekuwa mingi kidogo. Kwa hivyo she's a very good lady, she's my mother. Ananitanga mkono, namuita mamangu. Kwa hivyo kama ni maneno kama hiyo tutaongea, hiyo ina shida. Hiyo na promise nitaongea na wao na watawasaidia. Yes. So Bwana Mike, unaweza peana. Then naomba kabla tumalize hii, Mike ukiongea kama inawezekana unaweza tuletea Caro kidogo asalimie watu Na kidogo angalia angalia, siku hizi mambo imekuwa rahisi. Kambioni to life. Thank you.
Mwaseo na kwa ni museo. Mimi ndiye naitwa Mike, nafanya kazi na Mbithe PM Movement, na naweza ongea sana na sitaki kuongea sana na nitaongea sana. Okay? Kwanza nataka kuuliza mwalimu, where is gender equality? Wanaume, aome mweva bamwe akime ni mwewe. Haya, hiyo ingine, about what you have said, we will take this message far. That's why tuko na hizi cameras hapa, and I believe hii kitu itaonekana mbali, mtapata wafadhili wengi wengi sana, wengi wengi, kwa sababu okay, mimi ningekuwa na uwezo ningekuja kama mimi. Okay? Wakati mwalimu tulikuja hapa akatuelezea, tukakaa hapa, we stayed here for like 3 hours na tukaona how the things are. Ona hiyo kamera, mkiangalia huko ni mukuona mang'oi mabitite. Sawa? That is the issue of that road. Wacha niongee na wazazi. Parents, you are the community. You own the school, right? Shule ni yenu. Watoto wako hapa ni wenu. Sawa sawa? Njia yenye mnatumia yenye ina cut across the school ni akina nani? Ni yenu. Sasa the leaders, viongozi wa hapa, tafadhali do something about that road. Kitu ingine, I just want to congratulate the teachers and the non-teaching staffs. Whatever you are doing, especially the non-teaching staffs, you are not doing a job. Whatever you are doing is a call. Mimi ukinipatia huyu mtoto sitaweza. Kusema ule ukweli. Hapa mwenye anawezana na hawa watoto ni nani? Whatever you are doing is a call. Okay? You have been called to do that. What you need the most is not the money, but the grace of God to continue doing what you are doing. The other thing is to the teachers. Walimu, kazi mnafanya ni kazi mzuri sana. Pia yenu, everybody is called. Nyinyi, you have been called to do teaching. Okay? Lakini you have been added another call to teach these children here. Sio kila mwalimu anaweza fundisha hawa watoto. Na nyinyi wazazi, congratulations kwa sababu moja, mumeamua kujitokeza na hamjaficha hawa watoto. Kuna wazazi ambao wameficha hawa watoto, mtoto atokangi nje, anawekangwa ndani, anasema mtoto wangu akitokea nitaambiwa anakaa aje. Tuko pamoja? Lakini wewe ulimtoa nje. Nataka nikwambie kitu moja, if you just know the government of Kenya, if unataka kuimport something from outside, okay? Na wewe uko na ile kadi ya disability, si ndio? Unajua ni tax free. Sasa wewe ukiwa mzazi hapo na uko na pesa unaweza itisha kagari, si ndio? Aitisha na mtoto. Si ndio? Gari inakuja tax free, hakuna tax utalipa. The other thing is, mi naweza ongea sana, nataka kupeana, there is a message ya Mbithe PM iko hapa, nataka kuisoma na I think tutaiacha hapa shule. Mimi sitaenda naye, si iliandikiwa hawa. Hata mwenye hawa wakitoka, mwenye atakuja atafanya nini? Ataiona. Kambioni.
Ile kitu nilikuwa nataka iko set. Sasa nataka kusoma speech yake. Okay? Ako hapo kwa simu atasoma, ataongea ingine. Tuko pamoja? Mnataka kusikia gani kwanza? Hii ama hiyo? Hii? Haya, sawa. Kwa wale wanamulika imeandikwa Mbithe PM Movement. Mbithe PM is a movement. Anaanza hivi. Kwa sababu hapa sioni salamu, wacha niwasalimie kwa niaba yake. Habari zenu? Nitasoma na Kizungu. As a self-organization, Mbithe PM is dedicated to supporting the needy in Ukambani. Tuendelee. Since 2013, I have committed myself to giving back, driven by a personal promise to leave this world better than I found it. My greatest achievement is simple yet profound: putting a smile on someone's face with the little I have. This isn't just charity, it's a calling, a vocational and a lifelong commitment. I will continue to share always. From Mbithe PM is more than a name. It is a movement. Tuko pamoja? Hii mimi sibebi. Nimefanya kubeba nikatoka nayo kwenye nimetoka nayo, ilipitia huku hewani ikanifikia, na sasa nataka nipeane. Haya, kumfikia kuko na Facebook Mbithe PM, kuko na Instagram Mbithe PM, TikTok mahali watu wengi wako Mbithe PM ama Mbithe PM is a movement. Okay? Sasa before niendelee, nataka niipeane kwa mwalimu mkuu. Hii sijui kama you will do the framing, utaiweka hapo, kila mtu atakuwa anakuja anafanya nini? Anaiona. Sawa sawa. Thank you so much. Haya, sasa nataka nimulete Mbithe ako kwa simu. Ni mwendo mwigua? Ukweli? Mboni aina sieko ni mukwenda mwigua. Aya, makofi. Makofi. Muka leo kuna makofi ni muyani tilile ono. Aya, sawa. Wacha tumusikize. Hello.
Hey, can you hear me?
Yes, I can hear you.
Hi, everyone. Ekai nĩmũkethye.
Vala umite na ndienda unena ndeto mbingi, lakini I will say this. Allow me to speak in English because Kikamba chambo pathuku. So I want to say this in English. The people, we are the people to make the difference in Ukambani, and I believe Mwenge Foundation and Mbithe PM the movement, we are the people to bring the difference in Ukambani together with everybody. I will continue to support you guys. Ni mwambona yambe, lakini mwambona mi ni time mwambona. Nitusioka skulu tuke tukwatane na principal. I want to be part of these children. I want to be part of this community. I want to be known in this school. I want nenda andu mewa Wamunyu School of Disability makewa Mbithe PM is a movement. So we are going to join hands, me and my friend, my brother Mwenge, and we are going to make sure we hold your hands whenever we can, with the little we have and the much we have. I'm so honored and humbled to be part of this community and forever grateful. And together we go far when we hold hands together. And that's what we are going to do. Again, Mbithe PM is a movement, and I'm so grateful to be here with you guys. Na nikwatia, nimwona, I hope principal na seni mo appreciate gift ila tukie tumukuie si nini kana si mbingi na twikwatia nitutona kuendea na mbere na kumutethia. Na nimu wish, I want to wish you happy holidays, Merry Christmas, Happy New Year, and I promise you, Ninamu promise, I promise you guys, I'll be back in January. Ulungwa School. Twende na umuvoya na muyende na utuvoya twikwatanio na twekianga imbe, everything will go very well. Remember, spread love. Love is free and it doesn't hurt. Thank you very much.
Before uende, kuna kitu unataka kumwambia? Do you want to talk? Unataka kuongea? Haya, ongea. Okay, sio.
Mi nasema asanti, Mungu akubariki. Nitwasya nĩ mũvea, Ngai namwathime na akwata mwana ayũka ũtũkethya.
Somebody else, wewe ongea kwenda nena. Haya. Nena.
Nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũka kũũ sukulu Wamunyu Special. Nũndũ wa kũka sukulu Wamunyu Special School. Nĩmavikia nzĩa nzeo mũno na tũivoyea mũno mũyũka ĩngĩ na mũyũka na syĩndũ sya ũyo.
Mike, kuna mwingine ako huku mbele.
Oh, kuna mwingine? Haya.
Inamukethya ngi Ngai akamwathima na Ngai akamwonia useo na Ngai asimwenda ngooni yenu oithi tũthiũmũka nesa mũkatetheesya asyai nesa vyũ na ũkethĩa mwĩtũ mũno.
Nĩtũngĩa mũvea Mbithe Foundation na nĩwe mũyo na ndũnga mũvea.
Pena ungi ukwenda unena nenda ningwenda i atubike vau ningwenda musiai. Nataka mzazi, ningwenda musiai umwe. Uka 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 uka. Wi museo.
Ĩĩ, nĩ mũseo.
Yu ndikwenda utavie Mbithe PM Movement kindu na Mr. Mwenge Foundation o matavie kindu ula twoka kwika wewa ata kana wona ata.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Kwa Mwengei na Mbithe mbee niw'aa nĩ proud nondo Mwengei aumite vala nĩsyaĩtwe. Nye nĩsyaĩte Uganda vandu vaitawa Kasese Island na nikatwawa kuu Ukambani. Mwengei na Mbithe, don't think that this is just something that has just come. When God created you, He had a special plan for you. And as you say, this is a call. And I would like you people to make it a really call. Taithia Asiai, we have tears of joy instead of tears of sorrow. What both of you have done to us, please, please, may God bless you, give you strength, give you wisdom, and may you people see farther and farther, and may your heart be more bigger than it now to receive each and everyone. As parents, really we have got a big challenge. These our kids, there are some people who said in their community that they are evil spirits. But we thank God for giving us the children, because there are some people who don't have children. So even as parents, we thank the Almighty Father for giving us precious kids, and they are called special children. So we are very proud of them. Thank you, thank you. May you be blessed and blessed. When you go to Uganda, please greet my people. Thank you.
Okay, wacha niongee kitu moja before tufanye introduction ya kila mtu. Now, I want to speak to the public out there. Okay? And I want to speak about this school. Mumesikia vizuri sana, this school has been marginalized. Ikikuja ni charity work. Okay? I think we are the first people to do a recommendable thing. Okay? So I want to urge the public and the well-wishers there. Okay? I think in this area there are two schools special. This is one Wamunyu and the other one is Katangi in Katangi, right? Twibamwe. So kwa alama tese, ama wacha niongee kizungu hapo ama Kiswahili. For those who don't know, this is school, Wamunyu School of Special and Mentally Handicapped. It exists. Iko, and it is 3 kilometers from the tarmac, from Wamunyu Market. Sawa sawa. Hata ukifika hapo Wamunyu Market ulizia special school ya Wamunyu iko wapi? It is the only one. Sawa sawa. Niliona ka signboard kenu ni kadogo. Kako mahali hapo akaonekani. So the well wishers, kuko na shule hapa.
Kujeni mfanye mazuri. Asanteni sana. Now, hiyo tumemaliza. We want to do the introduction, then we go to the next part. Tafadhali, watu wa Mbithe PM kujeni hapa. Hata wewe mtu wa kamera kuja hapa. Watu wa Mwenge Foundation kujeni hapa tafadhali. Ya ni simu ndi. Peana simu hapo. Patia mtu. We. Tunataka kwenda haraka. Hatukuwa tunatoshana hivi. What are they doing outside?
Wale wako nje wote tafadhali.
Tafadhali kama uko nje kuja.
Timu Mwenge na timu Mbithe tafadhali, tunaomba muingie ndani ndio tumalize.
So wale wako nje wenye mmekuja charity, stop staying outside. Kujeni hapa tafadhali. Kujeni huku tafadhali, tufanye introduction tuende the next nini? Tunaanzia wapi? Ete kaneni kamwe. Oh, wenako. Ete ka aba na kau. Aya, tuanze hapa. Useme jina tukiendelea na umetumwa na nani hapa?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mko wazima? Mimi naitwa Gloria Kioko. Nimezaliwa Makueni. Kondo kwita wakalamba kula AIC ya Mbeye. Ni mukwisi? Kula Peter Scott uthikindu ivo musi. Na lakini nduite Masakue. Mwenge au Chalo. Kwa tumwita Chalo. Chalo is my Meshak Mwenge is my very good friend. Ni munyanya wako munene muno. So ilo naambie neko kako, ninamwiye tutaenda na wewe. Asanteni sana. Thank you.
Aya, next tuko pande hii. Tunaenda hivyo, tutakutana hapa.
Mwatinda ata mbaĩ ya Mũkamba? Nakwa nĩ mũseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Jacinta kana Kambiũnĩ. Tyo mwewe ndiĩtwau nĩ mũtangĩĩe. Yesu nĩ Mwĩai. Nũkĩte vaa kwa niaba ya Mbithe PM. Ni sister akwa, ni munyanya wa twĩkaa maũndũ manene mũno na twoka kwondũ wenyu. Nĩ mwatũthokya kũkwe.
Niwe wabosia we. Niwe wabinyia. Kango kwatie. Mkosa ka.
Oh, mwiyanie twiku nituka ingi na ingi kou mwikala mwitutarajia utwona ndatika kuthie lengi naye kumokwata mwana wone na ingi mwitha na ivinda iseo.
Aya, hapo.
Halo, halo, ciana citũ, halo, habari zenu? Habari zenu tena, mumefurahia? Mumefurahia? Kwa majina naitwa Mr. Ndeti. Mr. Ndeti ametumwa hapa na Mungu kupitia kwa Mwenge Foundation, na kazi yetu it's touching a child's life. Thank you so much.
Aya, baya, ba.
Ambaye ya Mukamba mwiyaseo mwiyaseo nyingi masita makwa nitawa Meshak wa Mutua kuma kuya ngaliko sya Mbooni asia Mbooni kuyawa kuma aume akuvi lakini numa osaizi museo ti sawa sawa umwambiie kwa cha sisi ona veo na menyenyi lakini na mwe aiye kiitonyeka aiwiyisi kwa kitu ya kwanza nashukuru sana management ya hii shule. Mwalimu, kama vile Mungu alikutuma mahali hapa, naomba Mungu akakutumie hivyo. Just change hii shule. Nilikuambia kuna mwalimu mmoja tulimtembelea pande za huko Katangi, akatuambia alitoka an high school akaletwa mahali ambapo ukiingia hapo Mwenge inotwisa kuikwika ku. Yaani ukiingia shule hatuwezi kuwa hapa na amani kwa sababu kiala kikwatilitwe na mitila miteme. Yaani miteme atimete mbingi akaongamia. No sukulu ingi wende na usenzia. Ila wokie sukulu isu mavinga nethanzu. Asitio mwisi thanzu. Lakini alikama uwe kio kindu kita wangate wethe ano bambi ya kwitha na cheni. Nena tuna sukulu ni su twaendete kuiva fees wa ciana imwe cia mutumia umwe. Wethe aitwona pena need.
Na tondu tuona pena nidi vanduni va skulu ino ya pa Wamunyu ninisika na Ngai no kuikwika nesa. I know kuna wengine watatumika na Mungu. Hakuna mahali tutakanyanga kukose kuonekana wengine wafanye zaidi ya vile tumefanya. Si ni sawa? Kwa hivyo kitu ya kwanza, Mbithe PM Movement wamejitoa, Mwengei Foundation wamejitoa, na wamesema Januari wanakuja wapi? Mimi naomba Mungu atusaidie. Kama vile Mike amesema hana uwezo, lakini yule Mungu tunayemuomba siku moja moja tu tutakuwa baraka kwa wengine. Kama vile Mbithe, mkisikiza statement yake amesema anataka kutransform na kumake a change. Hata sisi tuko pale, kama sisi wafuasi wao tutakuwa tunafanya mambo mazuri. Na indi bekibeti kimwe ila chabikiye na kuitwa chalilikanilwe na useo wacho. Nienda na kukabikiye na kuikulia we ukalilikanwa na useo mwau. Nikwithiwa pe mundu utona kwiveta kisioni mukasia keka nganyana iva ethana tutethasia Mwenge na kutuma na hii. Kama vile tuliongea, tulisimama pale karibu masaa kidogo, nikiangalia environment ya hapa nikaona pale ni shida sana. Mtoto akiinuka hawa aende hivi na mwalimu akuwe alikuwa ameangalia hivi, amepotelea huko. Ni maombi yangu uongee na hao watu wakubwa, na pia kama watatusikiza ama wasikie hii statement yetu tuna make hapa, wakuja katika hii shule wa make a difference. Afadhali watengeneze pale, kuna nyuma hivi watengeneze barabara pale, watu wa community wakuwa wanaweza pita kule. Na mimi naomba Mungu aguze mmoja tu wa hiyo community, akate kisehemu hivi aseme mimi nimewapatia. Kwa sababu wakati tulipokuwa tunaongea na mwalimu mkuu alituambia hivi, aliitishwa 1 million ndio hii njia ifungwe. Sio ni kuwekwa kwa mashida, lakini Mungu ambaye yuko mbinguni naomba akakumbuke hii shule na akaibadilishie jina na kukakuwe na wall, perimeter wall. Mungu awabariki sana. Ongea na ma MCA, najua wanakusikia na najua itakuwa nzuri. Mimi pia ni mwimbaji, nini itawadhi wazazi. Kila chonde chaneniwe na ndugu sumusio. Ndariwasio metangie nyeno nenesa. Nikiondolewa pia nyinyi Mungu awaone. Amen.
Asante sana. If you cannot be the change, be the person, be the inaitangwa nini nikumbushe? Be the vessel to bring that change. Okay? Tuko hapa.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Nĩtawa Agnes Philip, numĩte vaa kwa Vonza. Nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kwĩthĩa vandũnĩ vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na kwĩthĩa vamwe nenyu. Nĩ vaa nũndũ wa niama ya Mwenge na kila ndonya ũvoya Ngai niendee na kũkĩlya wafadhili aingĩ nĩ kana mavike kwĩthĩa vamwe nenyu. Nĩtũendee ĩthĩa ĩmwe. Thank you.
Haya, next tuko hapa, msichana mrembo. Uko na mtu?
Habari zenu? I'm John Malandi and I'm here on behalf of Mbithe PM Movement.
Thank you so much. Tuko hapo.
Mwiya Yesu nataiwe. Mbukililie kwoko kwa utaiwe. Mwiya Yesu nataiwe. Mwiya Yesu nataiwe. Nye nitwa kwithiwa mulei nini mwendete Kristo ni kiveti kitangie kimwendete Kristo. Nenda nose busoi nitungie Ngai muvea na ngutungia Meshack Mwengei muvea na ngutungia Mbithe PM muvea nundu wa kutunenga ibuso ya kuka kukomana nenyu. Ni mwewe muyo mwikuni Yesu kofi no tanu. Amen. Mwengei ni mwana muathime. Moya ukwasya mwiya ililikana Mwengei. We Ngai esila kwa Mwengei mbingi akavikio uno witu. Nikwithila nandu abuthu matethagwa ni Ngai na malilikana kwoo. Aingi mekilya mokilyo ni Ngai ukethila metukulya kuilo munajua mimi ni nani tio tukwisi wo wa babo wa munyu yakotinda witu sumbwa lakini uno kala kake kanini unengetwe ni Ngai na natumiwa mulaika ungi utove ni okwitwa Karo kana Mbithe na makwatana na mena Nzama nzeo ya kwika useo Kamba. Uyo ninenie na Karo naambia we ethia e mundu mukabila muno. Nundu vala vawetwa mukamba nivo endaa kwika nesa. Endaa kwika nesa muno muno kwa Akamba make. Na no ithuĩ tutonya kutethania kala kanini ni nako ungi wi nako tuitethania tiwo. Aciai mwiathime maandiko masya kana Ngai ndakatunenge muio tutavicha. Na kwa uciana ino cienyu mwaciona cione ina ta wathimo maleli. Nundu Ngai aseuvasya nzia weuni mukona mawathimo. Mwanenyo ni mundu ukomete muingo mutaamwona lakini ni wamwisililia mosio. Mwakomana na mundu utindaa Uganda anena na Uganda ona ndizi manena hata mwana witu e muvoye ini wathinie. Nundu kuyona twisi anena aluka myao. Andu asu momwisililia menzi syanza makuka kumwika nesa. Kwa unenda mboyani syenyu babe andu maboya. Pe musyai uboya. Kwambia umuthi walalia ya Ngai ninotungia muvea nundu wa kundethia kunzuvia. Athima Mwengei, athima Mbithe PM, mende kwika nesa nthini wa Ukamba witu. Ni mwini wa mbathi cia kumukumia kumutaya Ngai. Na mwathani useo sitwani ya Yesu ona wethe maundu maingi atanana na useo. Mwiye amwike nesa, asante.
Haleluya. Usu ni mwimbaji. Haya tuiva.
Mwatindata kwa masyitwa nitawa Meja ni vaa kwa niaba ya Mbithe PM. Asanteni.
Haya, asante sana. Tuko kwako.
Aya, mwaseo pe mundu tegwa Kikamba eh? Ah, mimi naitwa Dani B ama Mboka Mbio. Na kwitu ni vano kwitu iva Wamunyu nona andu aingi mambisi angi membita mheshimiwa tinye Festus, lakini tusiani iwe. Ah, ni musanii na pia nithukuma ofisini wa gavana Wavinya Masaku na ninewa kindu kii cha lelo vani cha nitachi muno na uti undu wivina Meshack sirikalini na nitwisene na atongoi bro. I think kini nye ningwosa tavata nondu inosaa mavata ma kisioni ngavikisya munene na no mashughulikila. Kou ningunena Mwengei tuthi maovisini tunene na anene maitu tuthi kwa gavana tumwelesye tumwione vata wailosiwa kwa mituki na ni sure gavana nukuka atutethie vata uno wa lelo kwisila sukulu teno tuvetangie withiwe ni wathi vanza na syana situ sisome simbianie tutena mathina ma syana kwa tiwo. Mwenge he is my great friend, ni rafiki wa musyi nduu muno ni ukaa kwitu ngathi kwoo na ila wina vata muno muno wa kutethya nduani andavya nukanzembete nundu nakwa ni vata na kwaka kisio. Kwa mundu museo ubro wikie wauma nthi ya vasa Kampala wetetwe ni vata wa ukutethya purposely mwana waumie Kampala ukite tukutethya na usu nundu munene ni kuonania ena Ngai no mutethetie. Kuu mavinda maingi ila mwona andu ta maivuwa na andu ala mate undu meumwika mavoyai kwa Ngai mukasya ala meuvoa ala meumutethya namo vai kindu mamwika Ngai akitodili namo tiwo. Kwa Meshak na the other sister Mbithe akiwa huko majuu tumeappreciate sana. Ngai naende na omekia vina twende na utethya andu maitu athimwe.
Thank you very much. Tuko wapi? Tuko wapi? Tuko hapa.
Ũvoo wenyu mwatinda nesa kwa masyĩtwa nĩtawa Mwengi kwitũ Kitui na nĩtũkie kũu kwĩka nesa nĩw'a Kitui va vandũ vetawa Kavitu ĩĩ o vau sawa. Tũkie kũũ nũndũ wa Karo na Mwengei tũtetheanĩsye kana twĩke nesa. Kona nei.
Haya, tuiva, tuiva, pekele tuka.
Mwĩ aseo nakwa nĩtawa Irene Mbithe kwitu nĩ vaa Muthetheni na inukie kuu Wamunyu nundu wa Meshack Mwengei Foundation na nineew'a muyo Ngai namwathime.
Amen. Thank you so much. We ndo kuweka introduction nengo uno nengo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nifungie mkono tu. Na Kwa majina naitwa Reverend Bernard na namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nokie kukwondwa BM hata wa Yesu. Ndeto ya Ngai yasya nuseo ila andu eli me vamwe mayika nesa hata wa Yesu. Andu masya pala eli kana atatu me vamwe yethe yavo, lakini endo kwia nake Ngai nusiasya ila andu eli me vandu mayika nesa hata wa Yesu. Na kiu ni chendeesya Ngai muno kouti asya Mwenge Foundation yathimwa ni Ngai na BM yathimwa ni Ngai hata wa Yesu. Na Biblia yasya endeew'a ni kwika nesa hata wa Yesu, nundu muthenya umwe useo waku ukalilikanwa hata wa Yesu. Nienda umwe asyai ma syana ithi muikone ta ve undu Ngai umuvatite hata wa Yesu. Maandiko masya kila undu wonthe wikikaa kwondu wa kuete useo. Ngai niwe wisi useo we ndumanya waile umantha useo ula Ngai utonya itha yenda ika kwisila syanani ukakwaia ta mundu hata wa Yesu. Lakini Ngai no wisi mwe Yesu nataiwe na Ngai ni wisi mwambililio wa kila undu na muminukilio withia mokoni make. So Ngai, Mungu atatusaidia na Mungu atasaidia Mbithe Foundation na Mungu atasaidia pia Mwenge Foundation. Tusimame pamoja na neema itawatosha. So Mungu abariki sana na neema iwatoshe. Amen.
Amen, amen. Tulianza na roho, munamalizia na mwili kwa nini? Sawa? Twimina na thukumi mangai. Asue.
Ata Yesu nakwa ni museo nitawa Peter Wambua Mwanthi kuma Kitui vandu vetawa Nuu. Niukite vaa nundu wa Mbithe PM na Mwenge. Ngai na mwathime.
Amen, amen, amen. Si umeona tumemalizia na mapasta? Ehe, sasa next. Ndio? Next program.
Ngai nimukethie asyai ma syana mwi aseo. Nakwa nitawa Mwengei wa Kavindu. Uu aitwa Mwengei wa tene syitwa ya na kwitu ni vaa Miondoni na ni Mwiombe. Ni Mwiombe. Na mwana uya nguniie simu iyo ambia tata ve vandu tithi unengane muthinzio sukulu ni na mwitu wa Kavindu wa Muthama na tikomanie ika mbona Miondoni tikwosie va tithi naku. Indi nye ila nooka nasisya andu ala meũnewa mũthĩnzĩo namasisya neethĩa kweli nĩmaĩle ũnewa mũthĩnzĩo. Tyo mwene ũndũ mailyĩ nasya kĩĩ kya kyalo na mwĩĩtu wa Muthama nĩ kĩseo na maendee ata na masyoke masovye kaindo kangi masyoke ingĩ ya kelĩ va ĩwĩthĩe syana ii nĩsyakwata ũkyaũ nĩsyakwata ũkĩndũ na nĩngĩ Ngai maendeea na kwĩka ũu Ngai ekata amaathime.
Kaleche kwa yetu category ka yetu anokie namba imwe. She was number 1 category ka girls.
Wapi makofi ya Kaleche? Nyingi twenda ethi waendete next level na indi mwangu mwitha mukite nesa kabisa. Kaleche kumbe mwitha wa sawa nicho kitumite ila tunaivani na wa yiwose siana. Next.
Na geusu eta wa Jackie.
Jackie mwenyewe. Wapi makofi ya Jackie? Jackie nake ni wanengwa muthinzio wake.
Jackie no nasembie ithionthe tiasi au ni namba imwe kana wani wekusitie.
Ehe.
Ndane mina lakini ithionthe tithati wina no nasindie.
Okay, anaye winner.
Nakwatithia.
Asia winner. Kabisa. Next twendete kwa
Na geusu eta wa Muthina.
Muthina, songa ngaiba, songa ngaiba, ukanga hiyo hapa Kaleche, songa ngo. Jackie ukanga baba mbeu, wow, ukanga ba kamera kone. Sisi ka Jackie. Thank you. Thank you, thank you. Mwikalio bandu ndatike mwe. Jackie kwenda nena. Ngonengo yu nene, ngonengo nene. Haya, wapi makofi? Haya.
Onga papa.
Nake usu ngita Elta Pius.
Next. Ekana nake Mike abikie na unenga ibisi isu kana nake asu. Usu wa Pius, wapi makofi ya Pius? Yekwa kana musyai wa mathaka na mwana waku ni wikala ekasite na withia we sawa kabisa. Na indi nundu wa kwitha kijana kiwi kikasite. Eka kinengwe tuzo yacho isirwa yacho kita wa Pius. Na indi maundu kimaseo kabisa. Maundu kimaseo. Aya twitha twinengeleria next eta wata indi ekanite mundu umwe, ekanite mundu umwe, ekanite mundu umwe wa mituki. Faith wa Mulei, Faith wa Mulei uka, Faith wa Mulei uka.
Eta wa Joel Ngumbi.
Joel Ngumbi, wapi makofi ya Joel Ngumbi? Indi enda unengelelwa ni mundu wita wata ni Faith wa Mulei. Na indi ndimi na pauni enda kuita Kademu, Kademu ako wapi? Ama Meja, Meja kuja hapa. Meja ukaindi baba, Meja kuja hapa. Indi tuimini anao. Twimini anao.
Alphonse Mbithi.
Alivonzi Mbithi, Mbithi wisiethe wape Alivonzi ungiwita wa Mbithi wako ya Musi FM. Lakini oni Alivonzi Nzomo wa Mbithi kanani Alivonzi Mbithi kuma kuo wa mono. Wapi makofi ya Alivonzi? Yes, indi next na nyinyi mutie bidii. Next ni nani atakuwa? Tukoko kunenga zawadi nikenda maundu methe sawa. Ti sawa sawa.
Uprise music, baby.
Flag, I got the recipe.
Kwanza na furaha nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza. Oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwepe aja na dumu la maji asije akakumwagia. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you.
Na inya wake ni kwondu wa kutusia ya mwana wa vata kisioni. Na kuu dadi wewe mutungie muvea muno ni kwondu wa kwea munduume wa vata, kwea nzamba ya vinya, nzamba ina kiliko, nzamba yisila sya maundu makekika. Wakinya ukinya ukwasya na asyaiye nzamba ya vinya, Kikamba cha Kitui siitwa nzamba. Meshak, congratulations. Happy birthday. May you celebrate many, many, many birthday. Na tutana atila keki ino musumbi twi munengane mokoni maku I celebrate birthday yino Ngai wakwendea na kumwathima na kumwika nesa munenge thayu mwasa akinyae kithanthia kibo na vala vonthe ukakinya musumbi aketikilikae isyitwani ya Yesu Kristo. Mwathime pamwe na usyao wake moneae useo ndagika kuthielengi athima ithe wake athima akuwe na inae make na onthe meke nesa. Ni muvea ni kwondu wa Karo kutunenge vuso ya kuka kutaia isyitwa yaku muthenyani wa umunthi. Taiwa na wikatho nundu wi musumbi. Twiosa keki ino twimiosa vamwe na wendo na ngwatanio nene na wikwacho munene kana ukatunenge kutania mwaka ungi wa Meshak next year na miaka ingi yana yukite tukethia tuitania thayu wake ni kwithila Ngai wakwa nutonya kwika mbee wa ula undu tukuvoyete. Ndayani ya mwana Yesu Kristo etwavoya twatunga muvea. Amen. Naomba Meshak uchukue kisu. Kawimbo.
Keka ndadi uta.
Wene wamboya we.
Oh, sawa. Watoto tuketi chini, wanafunzi tuketi. Usamethie ndadi keki isu. Mutumia ucio nwang'ang'ana kukwea birthday ni yaku. Ambao samethia ndadi keki nini. Teka ndadi ukweyete mesha kundoneka. Teka mutumia ucio wayumia kusubiana na ing'awi. Kuna ngine makofi masio. Asante. Na kenda ndino kwithia inenge mwana ikeki. Kuna ngine sha makofi masio. Wazazi mwa kumukona moko baitu. Yaani muboiki. Ona ni munenge mukate ya soda mululu. Aya, asante sana. Mesha kupatia watu keki sasa. Gloria katakata keki.
Nĩngwĩa kana mũthenya wa mũndũ kwitwo Mesha kamwe nĩ shauri ya kamote. Na nĩngwĩa kana marume mena fiti kabisa ine mũndũ kwitwo uwe. Na nĩngwĩa kana tubangithacia kindu kithoko kwacho kabisa. Twithitwe tuivanga maundu akwa ivinda yasa. Na ine nake Ngai ni watu itililia.
Suomwe useo waku ukoneka na mawia maku maseo mautete. Suomwe useo waku ukoneka na mawia maku maseo mautete.
Ezekia, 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 ongelelwa miaka 15 ni Ngai nundu wa mawia make. Ongelelwa miaka 15 ni Ngai nundu wa mawia make. Useni akiba ndukanoe nongi ikanesa wiyike. Ika usoni akiba ndukanoe nongi ikanesa wiyike. Suwa mwe useo waku koneka na mawia maku maseo mautete yelelele.
Suomwe useo waku ukoneka na mawia maku maseo mautete. Suomwe useo waku ukoneka na mawia maku maseo mautete.
Nduani ya Yopa kwaĩ na mũmanyĩw'a Ndolokasi kana Tabitha, mũndũ waĩ meko maseo.
Ndũanĩ ya Yopa kwaĩ na mũmanyĩw'a Ndolokasi kana Tabitha, mũndũ waĩ meko maseo, ausũĩte ũseo vamwe na kumya ũtethyo. Ndolokasi aĩ wa ngelekany'o nzeo, ausũĩte ũseo vamwe na kumya ũtethyo. Ndolokasi aĩ wa ngelekany'o nzeo. Suo mweawa kũvikĩa akw'a, Ndolokasi athayũũkw'a nĩ meko make maseo. Suo mweawa kũvikĩa akw'a, Ndolokasi athayũũkw'a nĩ meko make maseo. Ndolokasi wa syondo, Ndolokasi wa leso, suo mwe ũseo waku ũkoneka. Ndolokasi wa syondo, Ndolokasi wa leso, suo mwe ũseo waku ũkoneka.
Suomwe useo waku ukoneka, na mawia maku maseo mautete. Suomwe useo waku ukoneka, na mawia maku maseo mautete. Ndukanoe kwĩkosewe, na ndũkeyĩtũke ona malea kwona ũseo kwaku ũkaketha. Ndukanoe kwĩkosewe, na ndũkeyĩtũke ona malea kwona ũseo kwaku venetui. Ndukanoe kwĩkosewe, na ndũkeyĩtũke ona malea kwona ũseo kwaku ũkaketha. Ndukanoe kwĩkosewe, na ndũkeyĩtũke ona malea kwona ũseo kwaku venetui. Suomwe ũseo waku ũkoneka, na mawia maku maseo mautete. Suomwe ũseo waku ũkoneka, na mawia maku maseo mautete. Suomwe ũseo waku ũkoneka, na mawia maku maseo mautete. Ika usuni akiba, ndukanoe nongi, ikanesa wiyike. Suomwe useo waku ukoneka, na mawia maku maseo mautete. Yelelele. Suomwe useo waku ukoneka, na mawia maku maseo mautete. Suomwe useo waku ukoneka, na mawia maku maseo mautete.
Ndũanĩ ya Yopa kwaĩ na mũmanyĩw'a Ndolokasi kana Tabitha, mũndũ waĩ meko maseo. Ndũanĩ ya Yopa kwaĩ na mũmanyĩw'a Ndolokasi kana Tabitha, mũndũ waĩ meko maseo, ausũĩte ũseo vamwe na kumya ũtethyo. Ndolokasi aĩ wa ngelekany'o nzeo.
This is a memorable day for us. It has never happened in my stay at Wamunyu, and from history, nothing like this has ever happened. So I'm really, really grateful. I feel honored. You have made us known. You have made us proud. You have made us feel like we have started having self-worth. We feel loved. We feel taken care of. We feel like we are people now.